Karibu katika video nyingine ya topic ya polygons and figures in three dimensions, na katika video hii tutakuwa tunaongelea regular polygons. Regular polygon, hii ni definition yake, tunaambiwa hapa it's a polygon which has all sides equal and all its interior angles equal. Ni ile polygon ambayo ina pande zote, all sides zinakuwa ziko sawa sawa, na pia interior angles zote zinakuwa sawa sawa. Tushaangalia interior angles zikoje kwenye video iliyopita. Kwa sasa nishagusia irregular polygons wakati tumeanza kabisa hii topic ya polygons, tukaangalia ndo tulikuwa tuna introduce pale hexagons, ile decagon, figures, zile polygons mbalimbali. Sasa regular polygon maana yake halisi ndio hii, kwa zinakuwa pande zote ziko sawa. Mfano kama una triangle sawa, inakuwa na pande sawa, sio kuna triangle nyingine iko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi. No, hiyo sio regular. Hizi pande zote zikiwa sawa sawa ndio inakuwa ni regular polygon. Kwa hizo ndio regular polygon. Kwa sasa tuangalie baadhi ya mifano ya regular polygons, alafu tutaangalia kuna formula fupi ambayo ndio lengo halisi la kutengeneza video hii kuhusu regular polygon kuhusiana na angles. Mfano wa kwanza mrahisi ndio wa regular triangle, ambao tumesema hii inakuwa ni triangle ya kawaida tu. Sema pande zote, all sides na all interior angles zinakuwa ziko sawa sawa, na tulisema kuonyesha kuwa lines ziko sawa tunatumia symbol hii hapa. Inamaanisha line segment hii na line segment hii na line segment hii zote ziko sawa. Na ukiona line segment zote ziko sawa hivi, basi inamaanisha hii ni equilateral triangle. Tushaona aina za triangles, angle zote ziko sawa ambazo zinakuwa ni 60 degrees, sawa. Ngoja nikuze nionyeshe vizuri. Kwa hiyo hii triangle hii inamaanisha angle ya ndani, angle hii na angle hii na angle hii ziko sawa, na hizi zina, kwa sababu triangle ina 180 degrees, tulishaangalia hiyo, inamaanisha angle hii itakuwa ni 60 degrees na hii ni 60 degrees na hii ni 60 degrees, zote ndo zitaform 180 degrees. Kwa hiyo ndio regular triangle. Na exterior angle yake, kitu ambacho niko interested nayo sasa hivi, exterior angle tumesema hapa itakuwa ni ngapi? Mfano tukichukulia upande huu hapa huu, hii exterior angle hapa nje tunajua itakuwa imeform supplement angle na hii 60 degrees. Kwa hiyo itakuwa ni 120 degrees, sawa? 120 degrees. Tuiweke hii akilini kwa sababu mwishoni nitakuja kuonyesha formula hii exterior angle. Sasa tuangalie regular quadrilateral. Quadrilateral tunajua ni polygon ambayo ina four sides. Sasa zile four sides kama ni regular inamaanisha, tumeshaangalia hapa definition ya regular polygon, inakuwa na all sides equal, pande zote zinakuwa sawa sawa na all interior angles zinakuwa sawa sawa. Maana gani? Zile pande nne zote zikiwa sawa sawa inakuwa imeform mraba ambao ni square, ndio maana nimeandika hapa au hii ni square. Kwa tuangalie mfano nichore. Sasa assume una square kama hiyo, pande zote nne ziko sawa sawa, hiyo ndio inakuwa quadrilateral. Tunajua kuwa interior angles sum yake itakuwa ni ngapi? Ni 360, si ndio? Tushasoma ile formula n minus 2 bracket 180. Ukiingiza n, number of sides ni 4, 4 toa 2 ni 2, ukizidisha na 180 unapata 360 degrees. Kwa hiyo 360 tukigawa kwa 4 tutakuja kugundua kila pembe ina 90 degrees, sawa? Ukichukua 360 ukagawa kwa 4, kwa 90 90 90 90, na hiyo ndio inakuwa regular polygon, pande zote ziko sawa. Na hii exterior angle yake sasa, tukichukua exterior angle ya mfano hapa nje hapa, exterior angle ya hapa itakuwa ni ngapi? Itatakiwa form supplement na hii angle ya ndani. Kwa angle ya hapa nje nayo itakuwa ni 90, sawa, ili form, kwa sababu hii ni straight angle, mstari umenyooka huu. Ili kuform 180, kama hii ni 90, hii itabidi iwe 90 degrees, nyuzi 90, na ndio itakuja kuform 180, angle ambayo tumesema ni ya mstari ulionyooka 180 degrees. Kwa hiyo exterior angle hapa automatically ni ngapi? Ni 90, na hizi interior angle zote ni 90, hii nayo ni 90, na hii ni 90, na hii ni 90. Kwa hiyo ndio regular polygon, I mean regular quadrilateral. Kwenye regular quadrilateral tutakuwa na case ile ile. Sema sasa hivi sides quadrilateral ni ina sides tano. I mean sio quadrilateral. Samahani, ni nani? Regular pentagon. Pentagon ndio ina sides tano. Kwa hapa zitaongezeka, instead of kuwa sides nne kama kwenye quadrilateral, tukiweka pentagon Ninaandika hapa for regular pentagon itakuwa na sides tano, inaweza kuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Sawa, lakini hizi zinakuwa ziko sawa sawa, hiyo ndio inakuwa regular pentagon. Kwa zikiwa sawa sawa hivi kama kawaida, tunajua sum ya interior angles kutoka kwenye ile formula yetu itakuwa ni sasa hivi ni n ni 5, number of sides 5. 5 mara 2 ni 3. Ukizidisha kwa 180 unapata 540. Kwa hiyo hii total itakuwa ni 540 degrees. Sawa? Tukigawa kwa angle ziko 5 inamaanisha kila angle ina nyuzi ngapi? Tukigawa kwa 5 itakuwa ina nyuzi, hapa nikichukua hii 5 ni 1, hapa nitapata 1, 4 gawa kwa 5 ni 0, 40 kwa 5 ni 8, si ndio? Kwa kila angle humu ndani itakuwa ni 180. Shumi hapa hii itakuwa ni 108, sio 180, ni 108. Kwa ni 108. 108 ikimaanisha nini? Exterior angle tukitoa kwa mfano hapa, exterior angle ya hapa sisi zinatakiwa ziwe supplement na ya ndani, kwa hiyo itakuwa ni 180 toa 108 ambayo itakuwa ni ngapi? 180 toa 108, 2 7 ni 72. Sawa, 72 degrees ndio exterior angle ya hapa. Sasa tukiendelea kuziangalia hizi figures zinavyoendelea, ukiangalia hexagon, heptagon, octagon, kuendelea zote hizo zina trend hiyo hiyo. Sasa kuna general formula ambayo ndo nilikuwa nataka nifundishe muijue ya kutafuta hizi exterior angles hizi 90, 72, kule kwenye triangle tuliona ilikuwa ni ngapi? 120, si ndio? Kwa hiyo kuna formula maalum ya kufanya hii, ngoja niandike. Kwa hiyo formula ni hapa, tunaambiwa for any regular polygon of n sides, idadi za pande zile zikiwa n, the size of an exterior angle is 360 degrees ukidivide na ile n. Kwa regular polygon yoyote ile ikiwa na pande hizi zenye idadi n, n tumesema inaweza ikawa ni idadi yoyote, 10, 20, 50, basi ile size ya exterior angle, ukubwa wa exterior angle inakuwa given na formula hii. Sasa tuangalie mfano kwenye triangle. Triangle tumesema ina sides tatu, si ndio? N ni 3. Kwa hiyo inamaanisha exterior angle nimeandika kwa kifupi, itakuja kuwa ni 360 degrees ukidivide kwa 3 ambayo ni n, na hii inakuja kuwa ni hapa ni 1, 3 itaingia mara moja, kwenye 6 itaingia mara mbili, hapa ni 0. Kwa hiyo ni 120 degrees. Tunaona na wakati tunafanya kule kwenye triangle tuliona kwa for triangle exterior angle yake interior ilikuwa ni 60, exterior ni 120. Tufanye pia kwa square. Square hii ambayo n ni ngapi? Pande, idadi ya sides ni ngapi? Ni 4. Kwa kama n ni 4, exterior angle zinakuwa ni size yake ni ngapi? 360 degrees kugawa kwa 4, ambapo itakuwa ni 1 kwenye 36, 4 inaingia mara 9, 9 na 0. Kwa hiyo itakuwa ni 90 degrees. Na tuliona kwenye hii kwenye square kwa ile interior angle ilikuwa 90 na exterior angle tukatoa hapa ikawa ni 90. Umeona? Kwenye nini? Pentagon, ukifanya pentagon n ni 5. Kwa n ikiwa 5, 360 degrees tukigawa kwa 5 inakuja ni ngapi? Hapa kwenye 36 itaingia mara ngapi? Mara 7, si ndio? Itabaki 1 na 0 zitakuwa ni mara 2. Kwa ni 72 degrees. Umeona? Kwa zile exterior angle, ukubwa exterior angle kwa regular polygon, lakini regular polygon yoyote, regular polygon ni ile ambayo sides ziko sawa sawa na angles za ndani ziko sawa. Ukitaka kutafuta exterior angle tumia tu formula hii, ni rahisi kabisa, unakuwa umeshapata exterior angle yako. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nataka kufundisha kwenye video hii. Tutaendelea na kwenye video ijayo tutaangalia mifano kwanza ya hizi, alafu tutahamia kwenye cycle. Tukimaliza kwenye cycle huko ndo tunakaribia kumaliza hii topic. Shukran kwa kunisikiliza. Kwa maswali usisite kutembelea tena website yetu hii. Unaingia tu mhandisimaridadi.com, Kuna forums pale tutajadili, na pia naweza nikakuelekeza zaidi sehemu ambayo hujaelewa. Asante.